Haya, kwanza kama ambavyo mnafahamu kwamba leo tumekuja kwa ajili ya usikilizwaji wa maombi yale yale ya security for cost hasa kwa majimbo ya Pemba ambayo tulikuwa na consolidated applications, maombi yaliyounganishwa kutoka ombi nambari 1 mpaka 14. Ehe. Sasa tulikuwa tumekuja kusikiliza, lakini Mheshimiwa Jaji akatuomba mawakili tumueleze kwa nini asitake uamuzi ambao alishachukua ule wa jana kwa majimbo ya Unguja na uka-apply kwenye majimbo haya pia kwenye application haya. Mawakili wote wa pande zote mbili, kwa maana wa serikali na sisi, mimi ambaye na represent nyinyi walalamikaji, tulikubaliana kwamba bila ya kujali maamuzi ya jaji atakayoyatoa, lakini suala la kusikilizwa ni haki yenu au haki ya waleta maombi, wanahitaji kusikilizwa. Haijalishi maamuzi yatakuwa kama ni yale yale au yatakuwa tofauti. Mheshimiwa alitupa muda ili atoe uamuzi na ametoa uamuzi kwamba anaona hakuna haja ya kuwasikiliza na mahakama inafungwa na uamuzi ambao ilisha utoa jana. Kwa hiyo uamuzi ule ni kwamba kwa leo bado anasimama na uamuzi kwamba mahakama hii haina uwezo wa kusikiliza, taking from uamuzi ambao ulishatolewa kwenye consolidated application namba 142 mpaka 160 kwa majimbo ya Unguja. Hiyo ndio kilichotokea leo na hiyo ndio taarifa. Na sisi bila shaka uamuzi huu hatukuridhika nao, tutaukatia nao rufaa kwa hoja kwamba mmekosa haki ya kusikilizwa.